Enda kuuawa! Enda kuuawa!
Kwenye siku za hivi karibuni umeweza kushuhudia kipande cha video ambacho kilikuwa kikisambaa kupitia mitandao tofauti tofauti ya kijamii hususan Instagram, kwenye magrupu ya WhatsApp, Facebook na kadhalika, ikimuonesha mtu mmoja hivi ambaye alijulikana kwa jina la Tarimo akiwa anakamatwa na baadhi ya watu ambao walijitambulisha kama ni maaskari wakiwa na gari ndogo hivi. Na ukitizama kipande cha video unamuona Tarimo akiwa anajitetea dhidi yao. Sasa kutokana na kipande hicho cha video kuzua taharuki kwenye mitandao ya kijamii, wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania Makole amesema kwa mujibu wa sheria za Kitanzania, taratibu za ukamataji zinamtaka polisi akienda kumkamata mtuhumiwa kwanza ajitambulishe na aoneshe hati ya ukamataji kwa maana ya arrest warrant akiwa na gari la polisi linalotambulika. Hivyo waliohusika kwenye tukio la mfanyabiashara Deogratias Tarimo, wawe ni polisi au watu wengine, wanapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kuwa wamekiuka sheria. Sasa Makole anasema kwamba hii kukamata holela holela ndio inatengeneza makosa ya utekaji ambayo ni ya jinai. Maoni yangu, mtu akija hajajitambulisha usikubali akukamate. Akija mtu na silaha kwa kutumia nguvu kama Tarimo alichofanya hapa ni kujitetea mwenyewe kwa maana ya self defense. Kwa mujibu wa sheria kuna utetezi binafsi. Kwa hiyo mtu akija kukamata hajajitambulisha, jitetee. Hata ukienda mahakamani ukiwa na kosa utasema nilikuwa najitetea kulinda usalama wangu binafsi, ameeleza wakili Makole kwenye mahojiano na AyoTV. Sasa baada ya tukio hili la kutaka kutekwa kwa mfanyabiashara Deogratias Tarimo, mawakili na wanasheria mbalimbali wa Tanzania wamejitokeza kukumbusha jamii ya Watanzania sheria inasemaje pale wanapofuatwa kukamatwa na polisi, ambapo wakili Jebra Kambole ameandika yafuatayo. Kwanza anasema usikubali kukamatwa na mtu. Cha kwanza akasema mtu ambaye kavaa kiraia, lakini pia gari halina namba au namba za kiraia, watu ambao hawajatoa vitambulisho, lakini pia watu wasiokuambia kosa lako na kwamba uko chini ya ulinzi, lakini pia mwisho akaandika watu wasio na hati ya ukamataji. Sasa nimejaribu kupitia katika maoni ya watu tofauti tofauti, hususan kwenye comments, wakasema kwamba shida sio kwamba hawajui nini ambacho wanatakiwa kufanya wakati wanapokuja au kufuatwa na polisi. Shida ni uoga ambao watu wengi huwa nao. Sasa hofu ya watu wengi kuhusiana na hiki ni namna ambavyo anaweza kawa anamuuliza mtu huyo maswali kwamba wewe kama ni askari polisi naonyesha kitambulisho chako, lakini mbona haujaja na gari ya kazini kwa maana ya ambayo inatambulika kisheria kwa maana gari ya polisi, lakini pia kwa nini haujavaa gwanda? So wengi ambao wanapitia kadhia hii wanakumbwa na hofu ambayo inawafanya pengine wasijue haki zao za msingi. Nimejaribu kupitia baadhi ya comments, watu wanasema unaweza kumuuliza hivyo and then polisi akawa anakuona wewe ni mjuaji sana, akikufikisha sehemu husika akakupa adhabu ambazo ni tofauti na pengine na kile ambacho ulikuwa ukikitegemea. So wengi wanapata kadhia hii, hata ukifikishwa polisi mtu, ile ni sehemu ambayo unatakiwa kwenda kupata haki yako, kwa sababu hata mtuhumiwa wewe una haki pia, si ndio? So watu wengi wanakuwa na hofu hiyo, mtu anaenda kukutana na adhabu tofauti tofauti, kitu ambacho kinafanya watu wengi kushindwa hata kuuliza maswali yoyote. So drop comment yako kama umeshatizama kipande hiko cha video cha Deogratias Tarimo amepata dhihaka kuhusiana na kukamatwa na baadhi ya watu ambao wanasemekana ni jeshi la polisi. Lakini nini ambacho unazungumzia baada ya mawakili na wanasheria kuweza kuweka utaratibu ama kuwakumbusha wananchi juu ya namna ambavyo polisi anaweza akakukamata ama kufuatwa na polisi wakati wanapohisi umetenda kosa? Mimi ni Voice of Siraji, ciao.